Software nyingi zaidi inakaaje?
Lakini mimi kwa Bajaber nasema Simba wamepata kidume.
Simba pale nchini Misri wamepata ushindi wa mabao mawili. Bajaber, Mkenya mwenye asili ya Kihindi, Kiarabu, ameonekana kupiga bao la kideo kwelikweli. Bajaber ni kiungo wa namna gani, Hamis Makoa?
Na sio kiungo tu, huyu ni kiungo fundi. Unaposema kiungo, malizia na neno kiungo fundi.
Unamkosea.
Unamkosea, huyu ni kiungo fundi. Tusubiri jina tu ambalo atapachikwa na wale
Baraka Mpenja
na wengineo.
Kenya namuita Star Boy.
Yes, of course ana deserve kuwa star boy kwa sababu kwanza appearance yake inakuonyesha yeye ni star. Unajua kuna wakati ili uitwe star watu wanaweza wakakujaji kwa mengi, appearance yako, muonekano wako ukoje. Wanakuona ni mtu tu, wewe unakuwaje star? Labda una kitu extra ambacho sisi hatukijui, ndio wanasubiri wakione. Lakini kuna wakati wanaweza wakakuita star, ile appearance yako tu, muonekano, watu wakasema kweli huyu ni star. Yes, ni star boy, naweza nikasema hivyo, lakini tusubiri jina ambalo atapewa huku nchini na sisi tutalipokea ama ataendelea nao lile lile vyovyote. Lakini Mohamed Bajaber ni kiungo wa boli fundi ambaye ana sifa zaidi ya moja ndani ya kiwanja. Ni mchezaji ambaye anafanya kazi chafu. Naweza nikasema ni mvunja kuni wa aina yake, anafika sio tu kuhakikisha timu labda inakuwa salama eneo la katikati, lakini pia anahakikisha na timu inapata matokeo. Ndio maana kuna wakati anaweza mwenyewe akaangalia nani kakaa wapi, ampe pasi ipi, au labda yule haeleweki, mimi nijiposition vipi. Na kuna wakati hata yeye mwenyewe huwa anaomba ile mipira na kuonyesha kwamba sio tu kiungo, hata yeye pia kuna wakati akikaa kwenye position ya kuweka anaweka kama alivyotuonyesha jana. Kwa hiyo Bajaber ni mtu ambaye kwa lugha rahisi ama lugha ya kisasa wanasema mtu na nusu. Yule ni mtu na nusu, na sio tu kwamba tunaongea labda kisa yuko Simba Sports au labda tunaongea kwa sababu labda amekuja Tanzania. Wengi wamekuja wakafeli, lakini mimi kwa Bajaber nasema Simba wamepata kidume ambacho kinaweza kikawasaidia.
Kwa urahisi kwamba Simba umeramba karata dume.
Na hata Wakenya wengi walikuwa na wafuatilia Wakenya wengi, Wakenya wanasema kuna kitu watamisi kutoka kwenye ligi yao kwa watu ambao watawakosa, akiwemo Mohamed Bajaber, sio? Kwa hiyo ile peke yake inatosha kwamba kukuonyesha yeye ni mtu wa aina gani, yaani kwamba kwenye ligi yetu kuna kitu tutakikosa kwenye klabu ya Polisi ya Kenya. Na hata alipohojiwa Etienne Ndayiragije, kumbuka huyu ni kocha wa mpira, na kuzurura kwake kote kutoka Mbao Azam Taifastars mpaka kwenda kule Kenya, alikuta ile timu ipo kwenye wakati mgumu sana, lakini huwezi amini alibadilisha mchezo, na unaweza ukamwita Etienne Ndayiragije kama ndio nyota wa mchezo Kwa sababu yes, game changer, kwa sababu yeye ndo alifanya kuifanya Polisi ya Kenya kuwa mabingwa wa timu ile, kitu ambacho kila mtu alishangaa.
Game changer.
Alifanya vile kutokana na squad ambayo alikuwa nayo. Hakuikuta timu ipo na nafasi nzuri, lakini kupitia wachezaji waliokuwepo akiwemo Mohamed Bajaber ambaye yeye alikuwa ana play part sana kwenye kikosi chake kuhakikisha kinapata matokeo. Niweze nikasema kwamba Simba pale wamepata mtu, na bahati nzuri Simba Sports Club wamekuwa na record ya wachezaji kutoka Kenya ambao aidha wamecheza au ni wa Kenya. Wamepita watu wengi huko nyuma, lakini kwa haraka haraka watu watakuwa wanakumbuka kina Meddie Kagere walitoka ligi hiyo ya Kenya, lakini pia watu kama kina Kachi Kahata, Francis Kahata wametoka kule katika ligi ya Kenya. Tumemwona Kachi Kahata alipokuja kucheza na Simba, of course hakuja katika wakati mzuri sana, alikuta Simba ndo lile Simba lenye dude kubwa, kwa hiyo kupata namba ilikuwa kidogo kwake, kuna wakati ni mtihani, lakini alipopata Francis Kachi Kahata tuliona ubora wake. Kwa hiyo Simba wameramba turufu pale kwenye usajili wa Mohamed Bajaber.
Kwa mantikio tukimuita kiungo mwenye software nyingi zaidi inakaaje?
Yani mi niseme kwa wanaume ma gentlemen wataenjoy soka. Kauli hii alikuwa anapenda sana kuitumia Mrisho Alpha Ngasa, enjoy soka. Yes, kwa wanawake watapata burudani mara mbili. Wanawake sasa hivi wamekuwa wanaitika sana kwenda kwenye viwanja vya mpira, na hii ni kwa sababu soka letu linakuwa siku hadi siku, sio? Kwa wanawake watapata kumuona Starboy handsome na watapata fursa pia ya kumshuhudia mchezaji mwenye uwezo mkubwa. Inawezekana ukamuona muonekano wako ukajua ni brother man, lakini anapoingia field pale kwenye pitch anakuonyesha kwamba mimi si tu mnasema mafuta mafuta, labda mtoto mzuri soft sijui namna gani, lakini Mimi ni zaidi ya Enjoy Soka vile ambavyo mnaweza kuniita.
Wengi wanasema kwamba ni sawasawa sasa hivi amerejea Shehan Rashid, fundi wa mpira ndani ya Simba.
Shehan Rashid.
Muonekano kidogo.
Yes, kwa kaliba hiyo ya Shehan Rashid naweza nikasema sawa kwa sababu ya muonekano. Shehan alikuwa ana muonekano fulani kama wa Mohamed Bajaber, sio?
Sema yeye
Yes. Sasa kwa muonekano wa Shehan Rashid, kwa waliobahatika kumuona na kazi alizokuwa anazifanya Shehan Rashid, utaweza ukaona ni kama mbadala wake sasa baada ya miaka kadhaa nyuma ndo anakuja tena Mohamed Bajaber. Kwa hiyo mimi niseme kwa Mohamed Bajaber sio tu burudani ya soka tutaiona, tutashuhudia kipaji kipya kingine cha soka cha wachezaji foreigners ambao wamewahi kutoka nje ya taifa jingine kuja kutumikia vilabu vyetu vya Tanzania hususan Simba Sports Club.
Rasmi Simba wanakwenda kulisahau jina la Clatous Chota Chama kwa kiungo fundi Bajaber.
Hata Clatous Chota Chama alipofika Tanzania hakuwa na jina wala ufalme wowote. Mwamba wa Lusaka amelikuta na amelipokea akiitwa alipokuwa katika ardhi ya Tanzania, na sisi tumekuwa alhamdulillah ni mabingwa wa kupachika watu majina kutokana na kile ambacho wanakifanya. Bull Striker tumemwona Meddie Kagere, tumewaona kina Khalid Aucho wanaitwa madaktari. Of course ili uitwe daktari lazima uwe mtu ambaye unatibu na kukomesha zile harara, chunusi na homahoma zote za ajabu ajabu. Kwa Khalid Aucho tumeona alichokifanya. Kwa Chota Chama hakuja na jina, jina alilipokea na kulipata hapa hapa Tanzania, sio? Lakini alikuja ni mtu ama mchezaji mwenye uwezo wa kisoka. Vile alivyokuwa anavifanya ndivyo ambavyo vilimfanya Chama awe Chama na kutengeneza ufalme ndani ya klabu ya Simba. Kabla ya Chama, wanasimba ulikuwa uambii kitu kwa Emmanuel Arnold Okwi. Ulikuwa uambii kitu. Okwi ataenda atazurura mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, lakini end of the time anarudi Bongo, akirudi Simba namba yake ipo. Lakini baada ya Clatous Chota Chama watu walimsahau Okwi mpaka leo, sio? Sasa imekuwa ni kazi kumpata mtu kama Chama, lakini kwa Mohamed Bajaber na ufundi wake tutegemee kumshuhudia real Clatous Chota Chama mwingine. Hawezi kuwa kama Chama, lakini tumshuhudie Chama ajaye.
Asante.
Asante.